Makamu mwenyekiti chama cha wafanyakazi madereva Tanzania, kwa ufupi kinajulikana TADU au Tanzania Drivers Workers Union, ambacho kina mamlaka kamili kutetea maslahi ya madereva sehemu zao za kazi. Sasa basi, kulingana na hii hali ya mamlaka mbili ambazo zinahodhi kumhudumia na kumsimamia dereva katika kanuni zao zimekuwa na mkanganyiko katika vyombo viwili, LATRA pamoja na polisi ambayo ni usalama barabarani. Kama dereva amefanya makosa ataadhibiwa na sheria mama za Road Traffic Act. Wakati huo huo afisa wa LATRA ambaye atakuwa naye pia amemshuku na kumuona huyu dereva akifanya hilo tatizo au hilo kosa, anaadhibiwa tena na chombo kingine ambacho ni LATRA. Sasa tunakuja kukuta kwamba sheria za mmojawapo katika hizi vyombo vya usimamizi dhidi ya dereva, kimoja kiko juu na kingine kiko chini. Sasa huu mkanganyiko ndio tunajaribu kutafuta kwamba ni nani anastahili kumsimamia dereva anapokuwa barabarani na anapofanya makosa ya usalama barabarani. Sasa katika huu mkanganyiko ndio tumefikia kikao kwa mkuu wa mkoa. Imeonekana kwamba turudi meza ya mazungumzo kuangalia hizi kanuni zinazomuongoza dereva zisiwe kandamizi na pia ziwe na manufaa kwa mtumiaji na ziwe na manufaa kwa msimamizi wa hizo kanuni, ili ziende sawa kuweza kuweka usawa katika upande wa usafirishaji, kwa sababu sekta hii ya usafirishaji ni sekta mama na ambayo kiujumla ni kwamba imeshikilia uchumi wa nchi. Na pia napenda kutoa pongezi zangu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano John Magufuli kwa jitihada alizozifikia mpaka leo tumeona maendeleo yaliyopo, na pia nampenda kumtoa shukrani zangu za dhati kwamba alitupa moyo wa uvumilivu katika hili janga lililokuwa limeikumba dunia nzima ya corona. Na pia sisi kama sehemu ya usafirishaji hatukukata tamaa kubeba abiria, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na madereva wa malori waliweza kubeba mizigo kwenda nchi hizo ambazo pia zilikuwa na vikwazo vya namna hiyo katika upande wa corona. Lakini kwa bahati nzuri pia niseme asante Mungu kwa sababu hatukuweza kuathirika kiasi hicho ambacho watu walikuwa wanakitegemea. Pia katika upande wa madereva hayupo aliyeweza kufa katika mfumo wa corona. Kama ni kifo basi kilikuwa ni cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pia napenda kutoa hizo shukrani zangu za dhati kwa Rais Magufuli. Atambue wazi kabisa kwamba ana deni na madereva ambao tunashikilia uchumi mpaka leo Tanzania imefika kwenye kiwango cha uchumi wa kati. Alituahidi katika kumbukumbu zetu kwamba akiingia madarakani atatusaidia madereva kulingana na changamoto tunazokabiliana nazo. Namkumbusha hiyo ahadi yake, basi ajaribu kuja kutusaidia kuangalia tunavyohangaika na upande wa changamoto za kimaisha upande wa madereva.